Nihurumie Yesu,
Sema neno moja kwangu nitakuwa salama.
usiniache jangwani,
Sema neno moja Bwana, sema neno moja Bwana, ukisema neno moja kwangu nitakuwa salama.
ila ye Baba mikingwange. Sema Yesu,
Ukisema neno moja kwangu nitakuwa salama.
sema Baba, sema Yesu. Mkiwa Baba uko mbinguni kwenye kikao chenu, kumbukeni mwanao duniani, nasubiri neno lenu. Msiniache Bwana, naomba mnikumbuke. Msiniache Bwana, naomba mnikumbuke. Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu, naomba mnikumbuke. Roho Mtakatifu, naomba mnikumbuke. Kwa neno lako Baba, ng'ambo ya pili nitavuka. Kwa neno lako Baba, majaribu nitashinda. Kwa neno lako Baba, huduma yangu itakuwa. Kwa neno lako Baba, ng'ambo ya pili nitavuka. Mwanadamu anachoka, anakata tamaa. Kwa neno lako Bwana, kuna kuinuka tena. Mwanadamu anachoka, anakata tamaa. Kwa neno lako Bwana, kuna kuinuka tena. Tuko hapa Bwana, tunakusubiri wewe. Tumetulia, useme nasi Baba.
Sema Yesu. Sema neno moja Bwana,
Sema Bwana Yesu,
sema neno moja Bwana, ukisema neno moja kwangu nitakuwa salama.
mwanao niko hapa, nihurumie Yesu,
Ukisema neno moja kwangu nitakuwa salama.
usiniache jangwani,
Sema neno moja Bwana, sema neno moja Bwana, ukisema neno moja kwangu nitakuwa salama.
ila ye Baba mikingwange. Sema Yesu,
Ukisema neno moja kwangu nitakuwa salama.
sema Baba, sema Yesu. Alisema neno moja kwa Petero mfua samaki, aliyekata tamaa usiku kucha haoni samaki. Kwa neno lako moja aliposhusha nyavu akapata kuona samaki. Na sisi Bwana tuko hapa leo, tunasubiri Baba useme nasi. Ukisema nasi Baba tutabarikiwa. Ukisema nasi Baba tutainuliwa. Ukisema nasi Baba tutashinda yote. Maisha yetu Baba bila wewe hatuwezi. Maisha yetu Baba bila wewe ni bure. Bila neno lako Baba kweli ni bure.
Sema Yesu lai. Sema neno moja Bwana,
Sema Bwana Yesu,
sema neno moja Bwana, ukisema neno moja kwangu nitakuwa salama.
mwanao niko hapa, nihurumie Yesu,
Ukisema neno moja kwangu nitakuwa salama.
usiniache jangwani,
Sema neno moja Bwana,
ila ye Baba
sema neno moja Bwana, ukisema neno moja kwangu nitakuwa salama.
mikingwange. Sema Yesu,
Ukisema neno moja kwangu nitakuwa salama.
sema Baba, sema Yesu. Jifunze sana ndugu kuamini maneno ya Mungu. Jifunze sana ndugu kuamini maneno ya Mungu. Maneno ya wanadamu popote hayatakufikisha. Maneno ya watu popote yakatisha tamaa. Wanadamu wanasema.
Haitoshi tena.
Mechichi Enkai.
Ehe, tiaki siiyie iltung'anak nanu ena natushukuo Enkai. Hebu waambie hivyo hata kwa Kiswahili.
Nanu ena natushukuo Enkai.
Amen.
Amesema mimi ndio huyu Mungu amenirudisha tena. Amenitenga na mauti na kifo na kaburi. Wapi makofi kwa Yesu? Asante sana na Mungu awabariki sana. Na kama yanataka Ngai, etusukoko yiok Enkai. Lakini huyu mtoto kwa nini Mungu amemtendea? Ni ili wewe ujue matendo ya Mungu yalivyokuwa makuu ndani ya maisha yetu.
Mtoto wetu Janet, mimi kwanza nashindwa kuongea sababu sijajua kwamba kwa kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mjomba wa familia hii. Nimezaliwa na binti wa hii familia na nilikuwa nao mwanzo, tangu mwanzo hadi tunafikia hatua hii. Kwa niaba yake, kwa sababu nilikuwa nao wakati wote, tuseme tumeona muujiza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu apewe sifa. Mimi binafsi nimemkumbatia mchungaji ambaye ndio namuona mara ya kwanza, na hakuna maombi ambayo sikushiriki kwa ajili ya huyo mdogo wangu mimi. Hatujawahi kuona mabadiliko kwa muda wa miezi 9. Hatukujua kwa nini mwili haupoi. Hatukujua wapi alikuwepo. Hatukujua tufanye nini. Tulikata tamaa, hatujui tunachokifanya. Lakini kipekee nimshukuru sana Mungu, nimshukuru sana sisi familia ambao tulikuwa na imani ya Kristo. Na kipekee ambao mimi binafsi sijui namna ya kuifikiri ni Nabii Elisha ambaye sijawahi kumuona. Lakini siku anamchukua nilifuatilia maendeleo yake. Sijajua alimtoa wapi hadi kumrudisha kwenye mwili wake, sijui. Lakini itoshe kusema tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ametuchagua kwenye muujiza huu.
Amen.
Ereshilwenga yana familia ajeminyase adolo nyengulo nenye.